Tunashukuru sana kwa kuweza kupata uwepo wake. Mwalimu mkuu, habari yako bwana?
Salama, hali yako?
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Nashukuru sana mwalimu. Kwanza tunashukuru kwa kutukaribisha kwenye uwanja wako, kwa sababu wewe sasa ndo mwenyeji wetu hapa leo hii. Lakini tumeona bonanza limefanyika kwa ustaarabu mzuri, vijana wameweza kukusanyika kwenye viwanja vyako vya shule yako. Ukiwa kama kiongozi, umejifunza nini kwenye hichi ambacho mtoto wa kike amekifanya?
Kwamba katika bonanza hili au maandalizi kwa ujumla ya bonanza hili yamenipa kwamba mwanamke yeyote anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo tulikuwa tunasema haliwezekani kwa mwanaume au haliwezekani kwa mwanamke, lakini sasa linawezekana kwa mwanamke, kwa sababu wapo vijana wengi wa kiume ambao wangeweza kufanya mabonanza yakawa bora zaidi kuliko hili, lakini hawajathubutu. Kwa mwanamke kama mwanamke, binti Siwema amejitahidi kuthubutu, ana uthubutu. Ile hali ya uthubutu imefanya kitu kimekuwa bora sana, na amejiheshimisha na ameheshimisha wanawake wengine katika jamii ya watu wa Tegeta.
Sawa, tukiwa tunaelekea kwenye siku ya mama duniani, tumeona mama naye ameamua kuthubutu. First time anakufuata na kukuambia kwamba nataka nifanye jambo langu kwenye uwanja wako wa shuleni. Ulimwazia nini?
Kwa sababu nilikuwa namfahamu, ni mtu ambaye amekuwa na uthubutu katika mambo mengi mengi, ikiwepo kugombea nyadhifa tofauti tofauti katika Chama cha Mapinduzi. Nilimtia moyo, nikamwambia unaweza, isipokuwa tu utatoili katika kupata wadhamini tofauti tofauti. Kwa hiyo nikamwelekeza nini cha kufanya, kwamba jaribu kuzunguka huku na kule kupata wadhamini wawili watatu ambao watakupa support. Na jambo la pili nikamwambia ingia kwenye kutengeneza gharama ambazo utainkaa kwenye mchezo huu, yani kwenye hilo bonanza. Kweli alifuata ushauri na hatimaye karudi kwangu kwamba tayari nimefikia viwango fulani ambavyo vinaweza vikanisaidia. Nikamwambia mimi nitakufacilitate katika kutumia uwanja, maana ndio uwanja wa nyumbani ambao tunao hapa. Ya, nikamwambia nitakufacilitate, lakini pia kuna support nyingine ambazo niliamua mimi binafsi niweze kumsaidia yeye, kummodify ili aweze kukaa kwenye nafasi ambayo ni nzuri. Kwa kweli amejitahidi. Amejitahidi. Amejitahidi.
Na ametuahidi hapa kwamba next time atafanya kwa ubora zaidi, kwa sababu nimefanya mahojiano na baadhi ya timu mbalimbali, walikuwa wanalalamikia zaidi kwenye upande wa Lazimeni, hakuwepo hapa, na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wanaweza kaona makosa ambayo yanaendelea tofauti na refa kuto kuwepo kwenye hii bonanza, wamelalamikia hiyo, ila mwenyewe amekiri kwamba nitalifanyia kazi next time.
Ni kweli kuna dosari kadha wa kadha ambazo zipo, lakini zile ni kutokana na mwandalizi mwenyewe. Angekuwa na sapoti kubwa nyuma yake, hasa ya sisi akina baba, tukamsapoti kwa kumwelekeza. Na najua kuna vijana wengi wa michezo hapa, wangekuwa nyuma yake wangeweza kumuongoza akafika mahali palipo bora zaidi. Lakini kwa kuwa amejitahidi yeye binafsi, mimi sijaona kwake mimi siwezi kuweka dosari. Unaona, yeye amejitahidi kwa nafasi yake, amefanya kitu ambacho ni bora sana. Lakini sasa next time mimi nimemwahidi pia kwamba nitamsaidia katika kushirikisha watu kadhaa wa mashabiki wa michezo ili waweze kumuongoza katika kila hatua anayoenda. Mwanamke anahitaji kushikwa mkono, lakini kwa Siwema amefanya kitu bora ambacho sidhani kama kuna mwingine anaweza akathubutu kiasi hicho. Kwa hiyo watakapomshika mkono wale, tutakapopata watu watakaomshika mkono, kutakuwepo na taratibu zote za kimichezo ambazo hazitakuwa na malalamiko yoyote. Yeah.
Sawa, mwalimu, sasa tunataka tuseme kitu ambacho nadhani hapa kuna vijana wako ambao wametoka hapa hapa Pius Msekwa, hata mimi nikiwepo nilisoma hapa. Je, una kitu gani cha kuwaomba? Kwa sababu tunaamini vijana wanapokutana sehemu moja wakapata nafasi ya kujiunga kama kwenye hizi timu, kuna vitu vingi wanaviepusha mtaani, kukaba, kuingia kwenye makundi mbalimbali sio mazuri. Una kitu gani cha kuwaambia vijana wa Tegeta sasa baada ya kuandaliwa bonanza kama hizi?
Na ni kwangu mimi niseme tu kwamba tusingoje bonanza. Kuna vitu vingi vya kufanya. Yaani kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vinaendana na michezo ambayo tunaifanya hapa uwanjani. Na mara nyingi uwanja wetu ni uwanja huru ambao vijana wengi wakazi na wasio wakazi wa Tegeta huwa wanautumia kwa ajili ya kufanyia mazoezi na kwa ajili ya kucheza michezo kadha wa kadha. Sasa ni shauri tu kwamba kutokana na tasnia hii ya michezo kwamba ni bora, ningewapenda sana vijana wakazi wa Tegeta na wa maeneo mengine yanayozunguka Tegeta kutumia viwanja hivi. Si lazima kiwe hiki, lakini vipo viwanja kadha wa kadha vitumike kwa ajili ya mazoezi ya miili Na hii itatusaidia sana kuondoa panyarodi na watu wategemezi, na wengine wale wavuta wanaotumia madawa ya kulevya nao wanaweza kupungua. Kwa sababu nini? Mwili wako unapokuwa uko fit huwezi kufikiria kufanya mambo ya kipuuzi. Lakini pia unapokutana kwenye michezo kama hivi ni rahisi sana kufahamiana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unajengwa katika uzoefu tofauti wa kuweza kufanya maendeleo kwa taifa. Inakufanya ujue kwamba huyu mwenzangu anauza karanga na anafanikiwa, basi mimi itabidi niuze maji ili nifanikiwe. Kwa hiyo unajifunza kitu kingine cha ziada ambacho kinakuwa ni bora kwa ajili ya ustawi wa kwako mwenyewe, lakini pia kwa taifa letu.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu tena, karibu tena.
Asante sana. Asante sana.